Nilijikuta niko katikati ya msitu mnene ambao ulijaa ukungu mkubwa ulionifanya nishindwe hata kuona mbele kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinanijia. Niliamua kujikaza na kuendelea tu kupiga hatua ndogo ndogo za kuzidi kwenda mbele. Miti ilikuwa ni mirefu sana. Nilikuwa nasikika ikipokea sauti ya ule upepo uliokuwa ukivuma kwa kasi ya ajabu. Nilitazama juu, nilikutana na mbalamwezi iliyong'aa kupitiliza. Mwanga wake ulifanya uso wa dunia ung'ae na kuvutia licha kwamba ulikuwa ni usiku wa manane. Ule mwanga wa mbalamwezi ulinifanya niweze kuona nilipokuwa na kanyaga na kunisaidia kunipatia moyo na kunitia nguvu pia. Akili yangu bado ilikuwa haijaanza kufanya kazi kikamilifu, kwa sababu bado nilikuwa najiuliza ni ndoto ama ndio nilikuwa naishi kwenye maisha yangu halisi. Kila nilipokuwa najaribu kufikiria hilo swala, ndipo nilipokuwa nazidi kuchanganyikiwa kichwani mwangu, kwa sababu akili yangu ilikuwa haitaki kabisa kukubali lile swala kama ni kweli ama nilikuwa katika maisha yangu halisi yenyewe. Moyo ulizidisha mapigo yake mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa sioti. Ilikuwa ni kweli kabisa. Nikasimama na kisha kutazama nyuma mara baada ya kusikia mchakato kama kuna mtu alikuwa anatembea, na tena alikuwa anatembea kwa mwendo kama ananyatia kusudi anivamie. Nilipogeuka nyuma wala sikuweza kuona mtu yeyote wala kiumbe chochote kile. Niliganda kwanza kushangaa nyuma yangu na kujiuliza kichwani ya kwamba nilikuwa nimesikia vibaya ama ulikuwa ni woga wangu tu. Hapana, nilisikia kwa masikio yangu kabisa. Nikajisemea vile kwa sauti ya chini iliyojaa wasiwasi mkubwa. Niliyatoa macho yangu kutazama kwenye ile miti kama nitaweza kuona chochote, lakini hakuna chochote ambacho niliweza kukiona zaidi ya kuona ukungu ukiwa unapanda hewani tu na miti iliyokuwa imesongamana na kufanya ule msitu uonekane ni msitu hatari kweli kweli. Mara baada ya kutazama kwa muda kama dakika moja hivi, ndipo nikaamua sasa kurudisha macho yangu mbele kusudi kuendelea tu na safari yangu. Lakini ile kurudisha tu macho yangu mbele, nikaona kama kuna kitu cheusi kimekatisha kwa kasi ya ajabu kama kasi ya mwanga. Nilishtuka kwanza, na nilipojaribu kutazama kwa makini sikuweza kuona chochote na kubaki nikiwa najiuliza kichwani kwamba nilikuwa nimeona mauzauza ama ulikuwa na woga wangu tu umenifanya nihisi kwamba kuna vitu wakati havikuwepo. Usiombe kabisa kitu hiki kikutokee katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukachanganyikiwa na kujikuta ukilia mwenyewe kama mtoto ama mwenda wazimu. Na ndipo sasa hapo nanikumbusha ile hadithi ya mwandishi Amani Kigoi inayokwenda kwa jina la Mauzauza. Ni hadithi ambayo ilikuwa ina mambo mengi sana ya ajabu yaliyokuwa yakiwatokea marafiki walioamua kwenda kutembea kwenye kisiwa ambacho kinasemekana kilikuwa na mambo ya kishirikina. Ndugu yangu, mambo yalikuwa yanayotokea wale vijana yalikuwa ni mambo hatari sana na mambo ya ajabu. Kwa uwezo wa binadamu huwezi kabisa kuamini kama ni kweli yanatokea. Kama bado hujaipata simulizi hii, basi jiandae tu, inakuja hivi karibuni hapa hapa Simulizi Mix. Ni hadithi ambayo mimi nilikuwa napenda sana kusoma na nikaamua kununua kitabu chake kabisa kwa sababu nilitokea kuipenda mno. Sasa kichwani mwangu ndio nilikuwa najiuliza, ama ni yale mawazo ya kile kitabu ndio yananifanya niyaone haya yote? Lakini kila nilipokuwa najitazama nikawa najikuta kama mtu ambaye siko kwenye ndoto wala siko kwenye mawazo. Pia alikuwa na maisha halisi ambayo nilikuwa nayo muda ule. Ina maana kwamba hiki ambacho nakiona ni ndoto ama ninaona vibaya? Nilikuwa najiuliza maswali huko nilikuwa nimezidi kuyatoa macho yangu mbele ambako ndiko nilikuwa nimeona kile kitu cheusi kilichopita kwa kasi ya ajabu machoni. Nilitulia tena kisha nikatazama nyuma. Nilitazama kulia pamoja na kushoto. Nilitazama juu na kisha nikarudisha macho yangu mbele kuona kama kweli kile ambacho nilikuwa nimekiona kipo, na kama ni kweli basi nitaweza kukiona tena kwa mara nyingine tena. Niliganda huko nikiwa makini sana kama kipa, ama unaweza kumuita mlinda mlango anayesubiri kuzuia mpira wa penalty kutoka kwa mchezaji wa timu pinzani. Kabla sijatuliza akili vizuri, nikasikia kama mtu akiwa anatembea nyuma yangu huku akiwa na hema kama mtu aliyekuwa anakimbizwa na watu hatari. Nilishtuka na kisha kugeuka kwa kasi, na moyo wangu wenyewe ulikuwa unadunda hadi kufanya nihisi harufu ya damu puani mwangu. Lakini nilipogeuka nyuma yangu sikuweza kabisa kuona chochote wala kuona mtu yoyote ule. Lakini cha ajabu ni kwamba nilizidi kuzisikia zile sauti za mihemo ya mtu aliyekuwa kama anakimbizwa hivi, na tena nilikuwa nikizisikia zikiwa karibu yangu kabisa na mimi. Nikajikuta nilikuwa naingiwa na uoga hadi nikajikuta nilikuwa natoa macho yangu kwa kuzani kwamba nitaweza kuona chochote.
Lakini ndo kwanza nilizidi kuona ukungu pamoja na ile miti ikiwa inaendelea kupokea ule upepo uliokuwa ukiambatana na kaubaridi. Mwanaume sasa nikajikuta niko naishiwa nguvu. Nilikuwa nataka hata kulia sasa, lakini kichwani nilikuwa nawaza kwamba hata nikilia nitakuwa namlilia nani? Nikaanza sasa kama kunyata kwa kupiga hatua ndogo ndogo, nikiwa nawaza kwamba hata kama yule mtu nisiyokuwa namuona atakuwa yeye ananiona na kunitazama, basi asihisi kwamba mimi napiga hatua za kutaka kumtoroka. Nilipoona kwamba nimeanza kuiacha mbali ile sauti, ndipo nikaanza kuongeza mwendo. Lakini huku nilikuwa natazama kila kona ule msitu. Kwanza kulikuwa kuna baridi kali, lilikuwa limechagizwa na ule ukungu sambamba na ule msitu mnene. Sasa nikawa natetemeka na mambo mawili. Kwanza ni kwa sababu ya ile baridi, lakini pili ni kwa sababu ya uoga ambao nilikuwa nao kwa ile mauzauza niliyokuwa nakutana nayo. Kabla hata sijapiga hatua nyingi zaidi, mara nikahisi kama kuna mtu ananiita jina langu, na tena ilikuwa na kwa sauti ya chini kama hataki watu wengine wamsikie na wasijue kabisa kama yeye alikuwa ananiita mimi. Kitendo hicho kilinishangaza sana. Nikajikuta sasa nikiwa nasimama na kuanza kuangaza kila kona ya ule msitu, lakini sikuweza kabisa kuona mtu yeyote aliyekuwa ananiita. Ni nani anayeniita? Nilijiuliza kichwani swali huku nikiwa naendelea tu kumtafuta ni nani ambaye alikuwa ananiita. Niko hapa. Ilisikika sauti ya mwanamke ambaye niliweza kumtambua ni nani, kwa maana sauti yake ilikuwa inafanana kabisa na huyo ambaye nilikuwa namfahamu. Kwanza nilishtuka na kisha kugeuka mahali ambapo sauti ile ilikuwa imetokea. Nilikutana na mti mnene uliokuwa na magome manene yaliyokuwa yanaonyesha kwamba ule mti ulikuwa una muda mrefu sana tangu uwepo ndani ya msitu ule. Nilishangaa na kisha kuanza kutazama mti ule, kwa maana sikuweza kabisa kumwona mtu aliyekuwa ameniambia kama yuko maeneo yale. Nikiwa naendelea tu kushangaa ule mti, mara kuna mtu akawa kama amenigusa kwa nyuma na kufanya kama ananishtua hivi nigeuke kusudi nimuone. Nilipogeuka kwa sura ambayo ilikuwa imejaa hofu na mshangao, nikajikuta kwanza nikiwa natulia na kuanza kujishangaa mwenyewe na kujiuliza kwamba nilikuwa nimegusa kweli ama ulikuwa ni woga tu ulionifanya nihisi kwamba nilikuwa nimeguswa. Sikuamini kabisa, kwa sababu niliguswa na mwili wangu ulihisi kabisa kitu hicho, mpaka mwili ulipokea ule mtikisiko na kustuliwa kusudi nigeuke, lakini hakuwa na mtu yoyote aliyeonekana. Cha zaidi niliweza kuona tu kama majani yakicheza cheza kuashiria kwamba kama kuna kitu kilipita kwa kasi maeneo yale. Hivi naota ama ni kweli kabisa? Nilikuwa najiuliza tena maswali huku nikiwa bado tunayaangalia yale majani yaliyokuwa yanacheza cheza. Mara nikasikia kicheko cha msichana kikiwa kinatokea nyuma yangu. Nilishtuka na kugeuka ghafla, lakini pia sikuweza kuona mtu yoyote ule. Zaidi tu nikawa nasikia ile sauti ikiwa kama inapaa hewani kwenye miti na majani ama matawi ya ile miti ikipotea na kutikisika. Nikawa najiuliza kichwani, ina maana kwamba huyo mtu aliyekuwa anacheka alikuwa anapaa kwenda hewani, ama yenyewe ni mawazo kama yale mawazo ya Amani Kigwe kwenye mauzauza? Nikiwa nimeyatumbua macho yangu hewani na kuisikilizia ile sauti ya kicheko iliyokuwa ikiisha hewani, mara nikasikia sasa tena sauti ya kicheko ikitokea nyuma yangu. Nilipogeuka kwa kasi, mara nikaona kama shuka jekundu likiisha kwenye mti. Lilikuwa likiishirizia nyuma ya mti kuashiria kwamba yule mtu alikuwa ameenda kujificha nyuma ya ule mti. Nilizidi kuhofia katika moyo wangu, na hata sura yangu nayo ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba nilikuwa nimeshtuka na kile kitu ambacho nilikuwa nimekiona. Sikuweza kabisa kumuona mtu mwenye ile shuka, bali niliweza kuona shuka lile lilikuwa linatembea na kuishia kwenye ule mti mkubwa uliokuwa mbele ya macho yangu. Ni kitu gani hiki ambacho kinataka kunipata mimi? Nikawa najiuliza tu maswali huku nikiwa sitaki kuyatoa macho yangu mbele ya ule mti. Mara nyuma yangu kilikatiza kitu chenye mavazi meusi tena kwa kasi hatari. Niliposema nigeuze macho yangu kutazama, sikuweza kabisa kukiona kwa sababu kilikuwa kiko kasi kweli kweli. Sasa ndipo nilipoanza kuhisi na kujua kwamba niko kwenye msitu wa hatari na msitu wa ajabu wenye watu wabaya dhidi ya maisha yangu. Nilianza kujiuliza kichwani, niende wapi? Kwenye ile shuka jekundu iliyoenda nyuma ya mti, ama niende kule kile kwa kwenda kile kitu kilichovaa mavazi meusi? Sikuwa na majibu sahihi kabisa. Cha zaidi nikajikuta nilikuwa na ganda tu na kuwaza kwa kina. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nawaza kichwani kwangu ni kwamba ilikuwaje mpaka nimejikuta niko kwenye msitu kama ule, na haya ambayo nayaona ni ya kweli ama zitakuwa ni ndoto za mchana.
Nilikuwa nazidi tu kujiuliza maswali, nilikuwa najaribu kufikisha macho yangu kama nilikuwa naendelea tu kujiuliza maswali, nilikuwa najaribu kufikisha macho yangu kama nitaweza kuona tofauti na kile ambacho nilikuwa nakiona. Nikiwa najiuliza hayo yote, mara ile sauti ya kicheko ikaanza kusikika tena, na mara hii nikaweza kusikia vizuri, na yenyewe ikawa sio ngeni kabisa masikioni mwangu, kwa sababu ilikuwa ni sauti ya mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye mara kwa mara kwenye maisha yangu ya kawaida. Niligeuka tena kwa kasi kutazama ile sauti, lakini nikakutana tena na ile shuka jekundu ambalo lilikuwa linaenda juu ya ule mti kwa mara ya kwanza, huku bado nikiwa nalishangaa tu lile shuka jekundu. Mara ikaanza kusikika tena ile sauti iliyokuwa ikiita jina langu, na ilikuwa ikitokea kwenye mti uliokuwa nyuma yangu. Niligeuka kama umeme, lakini wapi, sikuweza kuona mtu yoyote ule zaidi ya kuendelea tu kusikia sauti iliyokuwa ikiniita. Nikajikuta kama sasa naanza kuchanganyikiwa, na nilikuwa nawaza ni akina nani walioamua kunichanganya na kunisumbua kichwa changu namna ile. Lakini mbaya zaidi, zile sauti zilikuwa ni sauti za watu ambao nilikuwa nawajua kabisa. Nikiwa bado tunaendelea kuzitafakari hizo sauti mbili, mara nikaanza kuhisi tena ile sauti ya mtu aliyekuwa akiema kama mtu aliyekuwa anakimbizwa, na tena kama vile alikuwa amejeruhiwa katika mwili wake. Niligeuka kutazama sauti ile ilipokuwa inatokea, lakini sikuweza kumuona mtu yoyote ule, japo sauti bado nilikuwa naendelea kuisikia na ilikuwa inatokea karibu kabisa na mimi ambapo nilikuwa nimesimama. Naomba nisaidie tafadhali, naomba niokoe, niko kwenye wakati mbaya sana ndugu yangu. Ile sauti ilizungumza vile huku nikiwa simuoni mtu aliyekuwa anatoa sauti hiyo. Yalikuwa ni maajabu makubwa sana ambayo sikuwahi kabisa kuyaona, na tena nikihisi kabisa anayezungumza yuko karibu yangu kama hatua moja kutoka ambapo mimi nilikuwa nimesimama, lakini mtu mwenyewe nilikuwa simuoni, hakuwa anaonekana. Nilibaki tu nikiwa nimetumbua macho yangu nisijue nini cha kufanya, kwa maana hata aliyekuwa anazungumza na kuhitaji msaada wangu nilikuwa simuoni kabisa. Sasa nitaanzia wapi kumsaidia mtu ambaye haonekani? Sasa ikawa kama nachanganyikiwa vile, kwa maana walianza wote kwa pamoja kupiga kelele, huyu akiwa ananiita, yule mwingine akawa anaendelea tu kuhama kwenye miti huku akiwa anacheka bila mimi kumuona ni nani, na huyu naye pia akawa anazidi kuhema na kuomba msaada wangu aliyekuwa nilikuwa simuoni. Nikawa sasa nimebaki kudoa tu. Nilikuwa kama mtu niliyeshikwa na bumbuazi, nisijue kabisa nifanye kitu gani kwa muda ule. Sauti na zenyewe ndizo zilikuwa zinazidi kusikika, na kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake tu. Huyu alikuwa ananiita, yule alikuwa anacheka, mwingine alikuwa anazidi kuniomba msaada wa kutaka kuokolewa. Mara sasa nilianza kuhisi nashikwa mkono huku nikiwa kama navutwa, lakini kila ambapo nilikuwa natazama kusudi nipate kujua ni nani ambaye alikuwa ananivuta, sikuweza kuona mtu. Bado nilikuwa naendelea tu kukamatwa na kuvutwa, lakini hakuna mtu yeyote aliyekuwa anaonekana kufanya hivyo, licha kwamba mwili wangu ulikuwa nahisi kwamba ulikuwa umeshikwa. Naomba nisaidie, naomba nisaidie tafadhali, usiniache hapa. Ile sauti ilikuwa inazidi kusikika huko nikiwa naendelea kuvutwa mkono, na huko kile kicheko kilikuwa kinaendelea tu kutoka juu ya mti, na yule aliyekuwa akiniita naye pia alikuwa anaendelea kuniita vile vile. Lakini cha ajabu ni kwamba kati ya hao wote hakuna hata mmoja ambaye nilikuwa naweza kumuona kwa zile sauti zote ambazo nilikuwa nazisikia. Mara sasa nikaanza kuona juu ya miti vitu vikiwa vinakatiza kwa kasi, na nilipotazama kwa makini nikagundua kwamba ni ile shuka jekundu ambalo lilikuwa linakatiza kwenda huko na kule, na tena lilikuwa limeambatana na kile kicheko cha msichana ambaye asiyeonekana, licha kwamba nilikuwa naifahamu kabisa sauti yake kwamba alikuwa ni nani, lakini pia nilikuwa nakiona kama kuna kitu kina mavazi meusi kikipishana na lile shuka jekundu. Mara nikaona kama mkono wangu sasa umekamatwa kwa nguvu na kuvutwa kuongezeka, hadi nikaamua sasa kutupia jicho kwenye mkono wangu. Ili tunatazama vizuri, nikaanza kuona damu ziko zinatoka hewani na kudondoka chini ardhini. Nilibaki nikiwa nashangaa kwa sababu niliona tu damu ziko zinatoka kwenye hewa bila kuona mwili unaotoa damu hizo ni mwili gani, na tena zilikuwa zinatoka kwa wingi na kutiririka mpaka chini ardhini. Nilibaki tu nikiwa nashangaa, na huko hewani pia vicheko vilikuwa vinazidi kupamba moto, na zile shuka zilikuwa zinaendelea kupishana kwa kasi ya ajabu vile vile. Zile damu zilipogusa ardhini, mara nikaanza kuona ziko zinazagana kunizunguka miguuni, na huku zile sauti za kilio pamoja na zile za kuomba msaada zilikuwa zinaendelea kunisihi, wakati damu ile ikizidi kumwagika na kutapakaa ardhini. Mara nikaanza kuona gauni jeusi ambalo limefunika miguu ambayo haikuonekana kabisa, na gauni hilo lilikuwa ni refu lililoburuza mpaka chini kwenye majani.
Wakati damu inaendelea kumwagika ardhini na ile sauti ilikuwa inaendelea kuniita kusudi nisaidie, ndipo nako ile gauni ndipo ilipokuwa inazidi kuonekana kutokea chini miguuni kwenda juu. Nikawa nashangaa kwa yale maajabu ya mwaka. Mara nikafika kiunoni na hapo sasa nikaanza kuona mikono ya huyo mtu aliyekuwa amenishika na kunililia kwa kutaka msaada wangu. Mikono ilikuwa imetapakaa damu. Ilikuwa na majeraha ya kuchanwa chano na kitu chenye ncha kali kama wembe ama kisu kidogo kikali. Bado ikawa kama haitoshi, ile gauni ilizidi kuonekana kwa kuendelea kwenda juu. Ndipo mwili wa huyo dada aliyekuwa akilia kwa kuomba msaada ulipozidi kuonekana. Bado alikuwa anamwaga damu iliyokwenda kusambaa na kunizunguka miguuni, na huku yeye mwenyewe ndo alikuwa anazidi kuonekana umbo lake mzima vizuri. Niliweza kuona msichana aliyekuwa amepasuliwa kichwani na ubongo ukiwa unaonekana kama ukitaka kumwagika. Damu zilikuwa zinazidi kumtoka kwa kasi tu, na kumbe wakati nikiwa naona damu zilikuwa zinamwagika bila kumuona mtu, zilikuwa zinatoka kwenye kichwa cha huyo msichana ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya sana, na sura yake ilikuwa haitamaniki kabisa kwa jinsi ilivyokuwa imechakaa na damu zilizokuwa zikimwagika kwenye ile jeraha lake la kichwani. Nilibaki nikiwa namshangaa tu. Nilikuwa najaribu kumtazama sura yake na nikaja kugundua kwamba sura yake isiongene kabisa machoni mwangu. Ni kama nilishawahi kumuona sehemu, lakini nikawa sikumbuki vizuri ni wapi ambapo nilishawahi kumuona. Alikuwa amenishikilia kisawasawa mkono wangu na alikuwa anaendelea kulia kwa kunitaka msaada, lakini sikuweza kuamua chochote kwa maana nilikuwa sijui ni kitu gani ambacho alikuwa anakitaka kama msaada, ama ni msaada gani ambao alikuwa anautaka kutoka kwangu. Nilikuwa sielewi. Tafadhali kaka yangu, naomba unisaidie. Naomba usiniache hapa, nitauawa mimi. Yule dada alikuwa anazidi kuniomba msaada huku akiwa analia. Mikono yake alikuwa ameushikilia mkono wangu wa kulia. Wakati huyo dada sasa akiwa anaendelea kulia kwa kuniomba msaada, mara kile kicheko sasa kiliendelea kuzidi na kuhisi kabisa kiko mbele yangu. Niligeuza shingo yangu kutazama mbele. Nilifanikiwa kuona msichana ambaye nilikuwa namfahamu kabisa, lakini cha ajabu ni kwamba alikwishaga kufa miaka mingi iliyopita, na wakati anakufa nilishuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe. Sasa kichwani nikawa najiuliza maswali, amewezaje kurudi tena duniani? Wakati nilikuwa naendelea kujiuliza maswali hayo, na huku bado nilikuwa nimeendelea kung'ang'aniwa na yule msichana aliyekuwa anahitaji msaada wangu. Yule msichana aliyekuwa amevalia shuka jekundu alianza kucheka na kusimama mbele yangu, na alikuwa anaonekana kunitazama na tabasamu ambalo sikuweza kabisa kuelewa lilikuwa linamaanisha kitu gani mbele yangu. Mara nikaanza kuona mto uliokuwa mbele yangu, nyuma yule msichana aliyekuwa amevalia shuka jekundu ukipasuka na kutoka mwanamke aliyevalia nguo nyeupe zilizokuwa zinang'aa mno. Lakini nilipotazama kwa makini nikaja kugundua kwamba yule alikuwa ni marehemu mama yangu mzazi. Mama. Nikajikuta nilikuwa naita vile kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa mshangao, na sauti ile ambayo nilikuwa nimeitoa sio kwamba nilikuwa nimependa itoke vile, bali kule kuchanganyikiwa na kupatwa na ule ubomboazi ndiko kulikonifanya nitoe sauti kama ile. Hakuna aliyekuwa amenijibu. Cha zaidi naye alikwenda kusimama mkono wa kulia wa yule msichana aliyekuwa amevalia lile shuka jekundu na macho yake akiwa kwangu, naye pia alikuwa na tabasamu tu kama yule msichana. Nilikuwa nashangaa huku nikiwa najiuliza hivi kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimepangwa kunitokea kwenye ule msitu usiku wa manane kama ule. Nikiwa naendelea tu kuwashangaa wale watu huku nikiwa navutwa na yule msichana aliyekuwa anatokwa na damu kichwani. Mara kile kitu kilichokuwa kina mavazi meusi kilianza kushuka taratibu mpaka kwenda upande wa mkono wa kushoto yule msichana aliyevalia shuka jekundu na kusimama huku kichwa chake kikiwa kimefunikwa na ile vazi jeusi. Mara akajifunua na kujikuta nikiwa nimeduaa huku nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Ilikuwa ni hatari kweli kweli, kwa maana nikazidi kujionea maajabu machoni mwangu. Nilikuwa namuona mbele yangu alikuwa ni mwanaume wa makamu ambaye naye alishaga fariki, na hata kifo chake niliwahi kukishuhudia mimi mwenyewe, na alikuwa anatabasamu tu na kunitazama mimi. Lakini huko yule msichana aliyekuwa amenishika mkono alikuwa anaendelea kulia. Alikuwa anaonyesha wazi usoni mwake kwamba alikuwa anawahofia wale watu waliokuwa mbele yangu. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie hawa watu wasinichukue. Yule msichana alikuwa anazidi kunisihi huku akiwa anazidi kusimama nyuma yangu kuonyesha kwamba wale watu waliokuwa mbele yangu walikuwa sio watu wazuri kabisa kwake. Nilibaki nikiwa nashangaa huku nisijue kabisa nini cha kufanya, kwa sababu nikajikuta kama mchezaji niliyekabidhiwa jezi, alafu mchezo wenyewe hata siujui ni mchezo aina gani. Nikabaki tu nikiwa namtazama yule msichana aliyekuwa analia akiwa anadai kwamba anahitaji msaada wangu, na kisha niliwatazama wale watu waliokuwa mbele yangu wote nikiwa nawafahamu vizuri.
Na nilikuwa najua kwamba walishapoteza maisha miaka mingi iliyopita. Kama unaweza kumsaidia huyo msichana, basi msaidie. Lakini sisi tumekuja kwa ajili yake na hatutorudi kwetu mpaka tuhakikishe kwamba tumeondoka na uhai wake kama sadaka kwetu. Yule msichana aliyekuwa amevaa shuka jekundu alizungumza pale huku akiwa ananitazama mimi usoni, na mkononi alikuwa ameshika fimbo yake ndefu ya kichawi. Nilishindwa kabisa hata kujibu kitu gani, kwa sababu sikuwa naelewa kabisa chochote, kwa maana nilikuwa naona mauzauza tu mbele ya macho yangu. Nilibaki tu nikiwa namtazama yule binti aliyekuwa analia huku akiwa ananitazama mimi na kuniona kama ni msaada wake wa mwisho wa kuokoa maisha yake, licha kwamba alikuwa amejeruhiwa vibaya sana kichwani mwake. Uko radhi kuyatoa maisha yako kwa ajili yake? Nikaulizwa swali na yule msichana. Sikuelewi, unazungumza kitu gani? Nikauliza vile huku nikiwa na mshangao usoni. Huelewi? Alizungumza vile huku akiwa anacheka kutazama chini kama mtu aliyekuwa anafikiria kitu. Usiwasikilize hao, ni watu wabaya sana, wanataka kunitoa sadaka kwa ajili ya mambo yao ya kichawi. Yule binti aliyekuwa amening'ang'ania mkono wangu alizungumza vile huku akiwa anaendelea kulia tu. Unaweza kumjua huyo binti ni nani? Yule msichana aliyekuwa ndani ya shuka jekundu akaniuliza swali. Sikuweza kumjibu chochote. Nilichokifanya ni kumgeuka yule binti na kisha kumtazama usoni. Nilikuwa namfahamu kabisa, lakini kichwani nikawa sikumbuki kabisa ni kwamba niliwahi kumuona wapi. Nikanyanyua sura yangu na kisha nikamtazama yule msichana ambaye tayari alikuwa amenyanyua ile fimbo yake na kisha kumnyoshea yule binti. Mara nikaanza kusikia yule binti akiwa analia na kuniachia mkono wangu. Nilimshangaa tu na kumtazama kwa sababu alikuwa anajishika kichwa chake na kuashiria kwamba alikuwa anapata maumivu makali sana. Nilianza kuona kitu kama moto kichwani mwake. Hata yeye mwenyewe alikuwa ni kama anahangaika kutafuta msaada kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata. Nilibaki tu nikiwa nashangaa na sijui anamfanyia kitu gani, kwa maana bado akili yangu ilikuwa haijakaa sawa kabisa. Mara yule binti akajiachia kichwa chake na kusimama huku akiwa anajishangaa na yeye mwenyewe kwa jinsi alivyokuwa amebadilika. Kichwa chake kilikuwa kimejiunga na akawa msafi kabisa, na zile damu zote hakuwa nazo tena, na gauni lake lilikuwa ni safi likionekana kwamba lilikuwa linang'aa kweli kweli. Hapo ndo naweza kumtambua huyu msichana ni nani? Akaniuliza tena swali hilo huku akiwa ananitazama mimi usoni. Sikumjibu. Nikaishia tu kumshangaa usoni na kumuona kama mtu aliyekuwa ananilazimisha kumfahamu mtu. Lakini kichwani mwangu kweli nilikuwa najaribu kulazimisha kichwa changu kumkumbuka yule binti ni nani, kwa sababu akili yangu ilikiri kwamba ni kweli nilishawahi kumuona sehemu, lakini ndo nikawa simkumbuki ni wapi ambapo nilimuona. Bado nilikuwa naonekana kama kuto kumkumbuka, na hata uso wangu ulionyesha wazi kuna kitu nilikuwa najaribu kukumbuka, lakini bado nilikuwa nashindwa. Nilimtazama yule binti ambaye alianza kutabasamu na alikuwa ananitazama usoni na kunichangamkia kuonyesha ni mtu aliyekuwa amenizoea sana na muda mwingi huwaga na kuwa naye, lakini mimi bado nilikuwa sijamkumbuka hata kidogo alikuwa ni nani, japo sura yake haikuwa ngeni kabisa machoni mwangu. Najua akili yako bado haijakaa vizuri, lakini pindi nitakapoiweka sawa utaweza kujua huyu ni nani. Alizungumza vile yule binti huku akiwa ananyanyua tena ile fimbo yake hewani na kuninyoshia mimi usoni. Pale pale nikahisi kama kitu kizito kimenipiga kwenye paji la uso, na kisha nikaanza kuona giza la ghafla. Nikaanza kujihisi kizunguzungu ambacho sikujua kabisa hata nini chanzo. Nilianza kuhangaika huku nikiwa nimeshika kichwa changu kwa jinsi ambavyo kilikuwa kinauma na vile ambavyo nilikuwa nakiona kizito. Nilihangaika kwa muda wa dakika mbili hivi na kisha nikaanza kukaa sawa. Nilisimama huku nikiwa namtazama yule msichana mwenye ile fimbo ya kichawi. Nadhani sasa hapo hata bila kukuuliza huyu ni nani, utaweza kumjua ni nani, si ndio? Akaniuliza vile huku akiwa ananitazama na kutabasamu. Ndipo na mimi sasa nilipoamua kumgeukia tena yule binti na kumtazama. Lakini ile namtazama tu ghafla pale pale nikapigwa na butwa na kujikuta niko namfahamu kabisa yule binti alikuwa ni nani. Hawezi kuamini kabisa. Alikuwa ni binti yangu wa kumzaa, na sikuweza kabisa kuamini wala kujua ni kwa nini nilikuwa nimemsahau binti yangu mwenyewe. Jessica. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo. Kumbuka kwamba hii ni season ya pili. Kama season ya kwanza hujaisikiliza, basi inapatikana hapa tu katika YouTube channel yetu. Unaweza kusearch kutafuta Laana ya Ukoo, Season ya kwanza inapatikana hapa hapa katika YouTube yetu ya Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri hii ya Laana ya Ukoo season ya pili. Je, nilipelekwa vipi kule msituni na binti yangu alikuwa anatakiwa kufanywa kitu gani? Na ilikuwa nini watu wale walikuwa wanamfanya vile binti yangu? Tukutane katika sehemu ya pili ya Laana ya Ukoo season ya pili.